Lakini Waibrania ni ile taifa la Wayahudi ambao waliitwa Waibrania, na ikaandikiwa hilo taifa lote la Waisraeli pamoja na wale watu ambao walipokea injili ya Yesu Kristo, wale ambao walikuwa hawajatahiri, yani Gentiles. So this letter is to the Jews and the Gentiles, all of them together, katika jina la Yesu. Wakaandikiwa hii barua ili waweze kuisoma na kuelewa jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo. Hiki kitabu hakijaandikwa na mtu mmoja. Kiangalia vitabu vingine kama kitabu cha Mathayo ama Luka ama Wafilipi kimeandikwa na mtu mmoja. Aidha Mathayo ameandika ama Luka ameandika ama Paulo ameandika ama Petro ameandika katika barua yake ya Petro. Lakini hii imeandikwa na watu wengi. Kitabu cha Waibrania kimeandikwa na watu wengi. Mmoja wake alikuwa ni Paulo ameandika, Luka ameandika katika kitabu cha Waibrania. Luka ana sehemu yake, Barnabas ameandika, na hata mtu mmoja ambaye tunasoma katika kitabu cha Mitume ambaye alihubiri injili sana katika roho anaitwa Apollos, pia ameandika, na wengine wengi ambao hawajatajwa hapa wameandika katika kitabu hiki cha Waibrania. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Na lengo la hiki kitabu kutoka mwanzo mpaka mwisho ilikuwa ni kwa sababu Wakristo walihitajika na wanahitajika kujua ya kwamba mwito ambao wameitwa nao unaenda kuwabadilisha wawe viumbe vingine maarufu kuliko vile walivyo sasa. Sijui kama nimeeleweka. Blessed be the name of the Lord. Nasema hivi, kitabu cha Waibrania maana yake kina maana ya kufundisha Wakristo wajue ya kwamba kando na mambo mengine, imani hii tuliyo nayo katika Kristo inaenda kutubadilisha kutoka viumbe tulivyo sasa na tuwe viumbe vingine vya thamani sana kule mbinguni katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Na ndiyo sababu Biblia inasema ya kwamba wakati tarumbeta itapigwa tutabadilishwa tufanane na yeye. Halo, tutabadilishwa tufanane na yeye. Yeye Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hivyo sisi wakati tutabadilishwa tufananane na yeye, tutakuwa tumefanyika viumbe vingine vya hali ya juu kuliko vile tuko sasa. Na ndiyo sababu nyimbo zingine ambazo ziliimbwa na Wakristo hazikuwa tu za furaha, hazikuwa tu za kutubuisha, hazikuwa tu za kuleta nini katika nafsi. Hapana, zilikuwa ni nyimbo za kuonesha vile watu wanavyohitaji kuingia katika uzima wa milele. Mwimbaji wa huyu wimbo anasema, Bwana nishike mkono uniongoze, niingie mahali pazuri. Niingie wapi? Mahali pana furaha, mahali pana raha. Nishike uniongoze mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Unishike mkono hivyo, ni mimi ninakushika, tafadhali leta ule mkono. Unishike mkono uniongoze. Stand up. Na huu ni mzito namna gani? Onyite odongorie. Bwana Yesu asifiwe sana. Odehe, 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 nifike mahali kwenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu alikuwa amesahau mashamba, alikuwa amesahau manyumba, alikuwa amesahau pesa, alikuwa amesahau anaweza kuwa mgonjwa. Kile mawazo yake yalikuwa yanatamani ni kufika mbinguni, paradiso, mahali ambapo Mungu ako, abadilishwe mwili, apatiwe mwili wa roho, aende kule mbinguni katika jina la Yesu. Amen.
Glory to Jesus. Kanisa hili ama watu hawa Waibrania, Paulo, Barnabas, Luka, Apollo na wengine walitaka waanze kuweka manani yao ya kwamba hawa si wa dunia hii. Waanze kuwa na imani ya paradiso, imani ya mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana wetu asifiwe sana. Tuko na level tatu. Kabla sijaingia katika mahubiri, sisi huwa na level tatu za Mkristo. Mkristo ako grade 1, grade 2 na grade 3. Grade ya kwanza, Mkristo anaombaga tu ile kitu anataka. Oh, Mungu niponye, Mungu nipe nini, Mungu nipe nini. Maombi yake yote Mkristo grade 1. Anapoenda kupiga magoti hana kitu ingine, ni nipe. Mbona dhikiriria? Grade 2, ukitaka kujua standard ya mtu, grade 2 ni yule Mkristo sasa ameanza kuombea watu wengine, ameanza kuombea serikali, ameanza kuombea nchi yao, ameanza kuombea mchungaji wao, ameanza kuombea kanisa lao. That is a grade 2 believer. He prays for other people. He is a prayerful person. He is now an intercessor who intercedes for his church, for his pastor, for the country, for his president. He intercedes for everybody. Wakati unaona mtu anaanza kuombea kanisa, anaanza kuombea nchi yao, anaanza kuombea pasta wao, anaanza kuombea watu wengine, huyo sasa ameenda level ingine. Bwana wetu asifiwe sana. Sasa nataka ujipime ile level huko leo. Nigetha umenye kana nĩ tiga kuuga ndĩ mũkũrũ kĩroho. Ndĩ mũkũrũ ati mimi nimekomaa kiroho kwa sababu nimekuwa talent miaka 20. Unaweza kaa talent miaka 20 na bado uko grade 1, hauja hata enda grade 2. Kukaa sio haja, kile kina maana ni vile unavyoendelea. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo grade 1 anaombaga nini? Nipe. Grade 1 tatara mahoya marĩa ũhoyaga makoragwo maingĩ meha. Ile maombi unaomba, kama umeomba dakika 20, dakika 15, ni Mwathani njiguĩra tha, Mwathani njiguĩra tha, Mwathani ihe. Hiyo ni grade 1. Grade 2 ni mtu ameanza kuombea watu wengine, muombezi. Anaitwa muombezi. Anaombea kanisa, anaombea ushirika, anaombea pasta wao, anaombea nchi yao. Huyo ni grade 2. Grade 3 na ndio ya mwisho ni yule mtu ambaye sasa akienda kupiga magoti, hata wakati mwingine anajifunga, si kwa sababu anataka kuomba vitu kwa Mungu. Hata wakati anaenda Mungu anajua huyu haji kuniomba vitu, yeye haji kuombea kanisa ama kuombea mchungaji, amekuja kuniambia nataka nikujue zaidi, nataka nikujue zaidi, nataka ufunuo wako, nataka Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nataka ufunuo wako, nataka nikujue zaidi. Paulo akasema nataka nikujue na nijishiriki katika mateso yako, ikiwezekana nishiriki katika mateso. Paulo aliomba mateso. Wao naomba raha, wao naomba furaha, wao naomba kubarikiwa. Paulo alisema nataka nikujue na niweze kushiriki katika mateso ambayo Yesu Kristo uliteswa, ili wakati wa kiyama, wakati wa kufufuka, hata mimi nifufuke vile ulifufuka, niingie paradiso katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. That's Paul. Anaomba. Paulo akahoya, akoiga ndĩrenda gũkũmenya ona ngwatanĩre nawe Jesus, ona ngwatanĩre nawe, ona niĩ ndĩ mathĩna ta macio Jesu warĩire, tondũ warĩkia kũrĩa mathĩna Kristo nĩ wacokire ũgĩkua, na wakua nĩ wariũkire, Na niĩ ngĩnyitanĩra nawe mathĩna macio, ndakua no ndiũke. Jesu ariũkagirwo guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Kuna Wakristo ambao mawazo yao ni vile watakaa mbinguni. Kuna Wakristo ambao mawazo yao ni vile ambavyo watafurahi mbinguni, sio kwa mdomo, vile wanavyoomba na vile wanavyotaka katika mawazo yao. Ukiwaangalia akili yao wanafikiria uzima wa milele, na huo ndio Ukristo thabiti. Huyo ndiye Mkristo ambaye haji kanisa technically. Tuna Wakristo ambaye anaweza kuja kanisa Jumapili hii, hii ingine anakaa nyumbani. Hii anakuja, hii ni ya pesa ya watchman, anakaa nyumbani. Hii ni ya harambee, anakaa nyumbani. Siongei juu ya hawa. That is grade 0. Naongea yule mtu ambaye ameitwa mwito na Kristo na anasikia mimi nimeitwa na Bwana. Hata kama Jumapili ni pesa za bawabu, kama sina bado nitaenda. Na Elder Kibe akiniuliza nitamwambia Elder Kibe, mbeca ndinona wiki ĩno, njetera wiki ĩno ĩngĩ nĩngũgeria, lakini lazima niwe katika nyumba ya Baba. Sijui kama unasikia. That's when we talk about maturity in Christianity. Hau no twanjagia gũtara atĩ Mũkristo nĩ aragimara na kana nĩ agimarĩte rĩrĩa mũndũ atangiuga ũmũthĩ ndigũthiĩ kanitha. Bishop ũmũthĩ athire Nyahururu, nĩ tũrerirwo athire Nyahururu, leo ni siku yangu ya kutawala. Huyo si Mkristo, huyo ni mkanisa. Ndĩrenda mũnjigue wega. Haha tuikarĩte hapo mahali tumekaa sote, tuko watu saburi ngapi? Tuna Mkristo na tuna mkanisa. Muticokera tuona kĩ? Mũkanitha nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga kanitha nĩgetha onwo nĩ pastor. Mũkanitha nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga kanitha nĩgetha rĩrĩa rĩrwara akarorwo. Mũkanitha nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga kanitha ndakanage mũndũ wa kũmũthika. Lakini Mkristo ni tofauti. Huyo ni mtu ambaye ana imani katika Kristo, na huyo ndiye anaimbaga wimbo ule ambao watu hawawezi kwenda kuimba. Huyo ũcio nĩwe ũrũgamaga akoiga atĩrĩrĩ, rwĩmbo akaina, anaweza imba wimbo ambayo watu wengine hawawezi kuimba. Ũcio ti thĩna wakwa wa kũmenya ngakua atĩa kana ngathikwo atĩa, Mũnyũmbi nĩanjũĩ. Bwana wetu asifiwe sana. Sasa huyo ni Mkristo ambaye ako ndani ya Kristo, ako ndani ya Mungu, anajua tumaini lake, lengo lake, vision yake, destiny yake ni katika paradiso. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo sasa Paulo, Luka, Barnabas, Apollos na wengine walitaka waambie Waibrania, maana walikuwa wakikaa, mara wanaanza kuongea juu ya Ibrahimu, mara wanaanza kuongea juu ya Musa, mara wengine wanarudi katika tamaduni zao. Sasa kitabu cha kuwaadhimisha na kuwaambia tafadhalini, watu kina Ibrahimu, watu kina Isaka, watu kina Abel walikuwa na imani na Mungu, imani yao, na walikufa katika hiyo imani. Hello? Because the Bible says by faith Abel gave God the best sacrifice. Ni katika imani. Wakati Mungu alisema leteni sadaka, wewe Habil lete sadaka, wewe Kain lete sadaka. Maandiko inasema Habili alitoa sadaka kubwa kwa imani katika Mungu, naye Mungu akaikabili akamkubali katika jina la Yesu Kristo. 11:13. Hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo Waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Jina la Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa walioandika kitabu hiki, wawe ni Paulo, wawe ni Apollos, wawe ni Luka, wawe ni nani, waliandika ya kwamba hawa watu wote mnaowataja kama vile Ibrahimu, kama vile Yakobo, kama vile Isaka, kama vile Sara, kama vile Nuhu, kama vile Enoch, hawa wote walikufa katika imani. Andũ acio othe makuire metĩkĩtie Ngai. Zile ahadi walikuwa wameagiziwa, walikuwa hawajazipata. Kuna mambo walikuwa wameagiziwa, kuna mambo walikuwa wameambiwa watayapata. Wengine walikufa kabla hawajapata yale ambayo walikuwa wameahidiwa. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini walikufa katika imani ya Mungu wao. These all died in faith, they not having received the promises, but could see them afar off. Walikuwa wakiona yale ambao waliwahidiwa, walikuwa wakiona kwa kiroho, wanaiona kwa mbali. Na kwa hivyo wakaanza kusema sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Dunia hii si kwetu. Sisi ni wasafiri na wapitaji. Dunia hii ikiwa baya sana, bado tutaenda. Hata dunia ikiwa mzuri sana, bado tutaenda. Hata dunia ikiwa mzuri namna gani, Bwana Yesu asifiwe sana, bado tutaenda. Unaweza fanya kazi ya bure. Sisemi usifanye kazi ya siasa, sisemi usifanye biashara, sisemi usilime shamba, sisemi usishughulike, lakini unaposhughulika ujue ya kwamba kitu cha kwanza mbele yangu ni wokovu katika Kristo. In anything that you are doing. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Biblia ilitaka tufundishwe. Ukiingia walikuwa wanasema sisi ni wasafiri na wapitaji, hii dunia si yetu, sisi ni kutafuta, tunatafuta nchi yetu iliyo bora, na hiyo ndio lengo letu la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale walishika hii imani kabisa, hata unakuta ya kwamba they didn't care. Hebu imagine watu wamekaa hapa saa hii, tukikaa hapa tuseme tumeamua kitu kingine, kila mtu aende auze ile kitu ako naye, alete hiyo pesa hapa, tupatie Mama Damaris ndiye treasurer na Elder Kibe ndiye secretary aandike. Sasa iwe ikigawa na ikikuliwa na watu wote. Jumapili nitasoma peke yangu hapa, hakuna mtu atakuja ate hakuna mtu atakuja, maana wameshikwa mateka. They are slaves of prosperity. Kitu ambacho kinaitwa kutaka utajiri na kutaka pesa kimekushika mateka, kimekushika mateka. Badala ya ushikwe mateka na ufalme wa Mungu. Ukisikia conference iko Thika, sina pesa. Ukisikia conference iko Kisumu, sina pesa. Conference iko Mombasa, sina pesa. Lakini ukisikia gavana anapeana 500 500 Nakuru, utaenda bila kuniambia. Hata saa ingine unaambiwa kaa pale ungojee unga, na saa ingine haikuji. And you miss everything. Kwa nini? You are a slave of possession. Wewe umefungwa na tamaa za kutaka vitu. Sikia, wewe umefungwa na tamaa ya kutaka nini? Vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo utumwa lazima ujiondoe ili uweze kumwona Yesu vilivyo, na ujue ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na chochote ninahitaji Anawajibika kunipa mimi. Sina haja ya kuhangaika, sina haja ya kusumbuka, sina haja ya kulialia. My God knows me more than I know myself. He is my Father, He is my God, He is my Lord, He is my King, He is my supplier, He is my healer. He is Jehovah Jireh, my provider. He is Jehovah El Shaddai, all sufficient. Ana mambo yote, ninamjua hivyo na ninamwamini hivyo, na kwa hivyo ninamngojea katika jina la Yesu. Hapo ndipo watu wanaweza kusema ya kwamba mimi ni msafiri, mimi ni mpitaji, ninatafuta mji mzuri kule mbinguni. Wala watu sasa wanatafuta mji wa mbinguni katika makanisa ni wachache, ni wachache. Hata akiingia kanisani anataka aambiwe mambo ambayo yatamsaidia, lakini kitakachokusaidia zaidi ni kujuana na Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Waibrania 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Hivyo ndivyo Paulo, Barnabas, Luka, Apollos waliwaambia Wayahudi na wale ambao walikuwa hawatahiriwi, wakaambiwa tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Without which no one will see the Lord. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Jambo la kwanza, utafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Utafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Shika hiyo vizuri. Utafute kwa bidii, maana ni gumu. Kama kuna kitu kigumu, sema utafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Utafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Wengine ni maadui zako, wengine wanakusengenya, wengine wanakutukana, wengine wanakudharau, wengine hawakupendi, lakini Biblia ikasema utafute kwa bidii kukaa na amani na watu hawa wote. Jambo la pili, utafute kuwa na utakatifu. Utafute kuwa na utakatifu. Waibrania pamoja na wale wa mataifa wakaandikiwa na watu wa Mungu, na walioandika ni watu wengi, kwa sababu Paulo aliandika, Luka aliandika, Barnabas aliandika, Apollos aliandika na wengine wakawaambia, tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Kuna watu wamekutukana na unatakiwa ukae na amani nao. Kuna watu wamekudharau na unatakiwa ukae na amani nao. Utafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Kama unataka kuona Mungu, kama unataka kwenda paradiso. Wangapi wanataka kwenda paradiso? Wangapi wanataka kuona Mungu? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Basi lazima ukae na amani na watu wote, hata kama hawakupendi, hata kama wanakudharau, ukae na amani na watu wote.
Hiyo gharama lazima ulipe. Kama unataka kwenda mbinguni, kuna gharama. Kama unataka kumwona Yesu, kuna gharama. Gharama ya kwanza ni lazima ukae na amani na watu wote. Gharama ya pili ni lazima ukae kwa utakatifu. Akorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ matu-inĩ, akorwo nĩ ũkwenda kuonana na Jesu, hena mathogora merĩ ũkũrĩha. Thogora wa mbere nĩ gũikara na thayũ na andũ othe, arĩa makwendete na arĩa matakwendete, arĩa makũmenaga na arĩa makwendete, arĩa makũnyũrũragia, arĩa magũthekagĩrĩra, acio othe, nginya arĩa makwaragĩrĩra, hata wanaokusengenya. Utalipa gharama ya kukaa na wote kwa amani. Bwana asifiwe sana. Ya pili ni utakatifu. Hakuna haja kuja kanisa kila siku, kwenda ushirika kila siku, na haukai katika utakatifu. Biblia imesema hapa, bila utakatifu hautamuona Mungu. Weka Kiswahili. Bila utakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Gũtirĩ mũndũ ũkona Ngai atarĩ na ũtheru, atarĩ na ũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anataka akae tu kanisa vile anataka kukaa, ni sawa. Mimi sina shida. Mimi sina shida. Unaweza penda kukaa kanisa style ile unataka. Mimi sina shida, I have no problem. Lakini ujuage parapanda ikilia unabaki. Parapanda ikilia unabaki. Saa zingine naona hapa wadada wanataka kwenda mahali kwa mkutano, kwa conference yao, na wameandikisha watu na watu wamelipa. Wameandikisha watu na watu wamelipa. Conference labda iko Mombasa ama iko Bungoma. Nina swali nitauliza hapa. Nina swali nitauliza. Kama watu wamejiandikisha na wamelipa pesa ya kwenda, kukija mwingine ambao hajajiandikisha na hana pesa, mtamfanyia nini? Sasa tuambie, atafanyiwaje huyo?
Ataachwa, ataachwa,
Ni kweli? Kama parapanda ikilia saa hii na hukai na amani na watu wote, utafanywa nini?
ataachwa, ataachwa,
Kama parapanda ikilia saa hii na wewe hukai katika utakatifu, itafanyika nini?
ataachwa huku.
Kwa hivyo hiyo ni gharama. Thank you. Pigieni huyu dada makofi. Kwa hivyo hiyo ni gharama. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ufalme wa Mungu una gharama. Jana nilikuwa na wazee wa kanisa hapa na niliwaambia utumishi kwa Mungu ni hasara. Kama wewe huko tayari kwenda hasara, hautaweza. Kama wewe hauko tayari kwenda gharama, hautaingia mbinguni. Kuingia mbinguni ni gharama. Huyu hakupendi, bado una amani na yeye. Anakusengenya, bado una amani na yeye. Biblia ikasema tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote, na tena utakatifu. Maana hizo vitu viwili ukikosa moja hautaingia mbinguni. Tafuteni kwa bidii. Ni ngumu sana. Ndio sababu unaona saa zingine Mkristo anaitwa mjinga. Maana kuna mtu alimtukana na bado anaongea na yeye. Mkristo anaitwa mjinga kwa nini? Maana anajua ni gharama analipa. Ni gharama anafanya nini? Ndio. Lazima ujue sasa ni wakati wangu wa kulipa gharama ndio niingie mbinguni.
Jina la Bwana lisifiwe. Na gharama ni nikae na amani na watu wote. Gharama ingine ni nikae kwa utakatifu. Yesu akasema kila mtu ambaye anataka kunifuata achukue msalaba wangu, ajitwike, anifuate. Yesu akasema yule mtu anataka kunifuata achukue msalaba wangu, ajitwike, ndio aweze kunifuata. Hauwezi kufuata Yesu kama hujabeba msalaba. Na msalaba kazi yake ni kutundika mwili. Mara nyingi utakuta ya kwamba watu hawataki kuambiwa mambo ya utakatifu, hawataki kuambiwa mambo ya dhambi. Ikiwa wewe unatenda dhambi, hauwezi kuonana na Mungu, hauwezi kuonana na Yesu, na hautakuwa na nafasi kama vile unavyofikiria.